Na idara ya utabiri wa hali ya hewa imeondoa hofu kuhusu kuanza kwa msimu wa mvua za vuli katika baadhi ya maeneo humu nchini. Akizungumza katika makao makuu ya idara hiyo, mkurugenzi wa idara hiyo Dr. David Gikungu amesema hakuna sababu ya kuwa na hofu, kwani baadhi ya maeneo ya magharibi yamekuwa yakishuhudia mvua tangu msimu wa mwezi Juni hadi Agosti ambao umeendelea hadi msimu wa mvua za vuli. Alisema maeneo ambayo tayari yanapata mvua yanatarajiwa kuzalisha chakula cha akiba.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa humu nchini imeondoa hofu ikisema kwamba kuanzia siku ya Jumatano maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na ukame yataanza kupokea mvua. Mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikungu amesema kuchelewa kwa mvua si ishara ya baa la njaa, akisema maeneo ya magharibi mwa Kenya yamekuwa yakipokea mvua tangu msimu wa mwezi Juni hadi Agosti na kuzalisha chakula cha kutosha katika msimu huo.
The western parts of the country didn't quite have a break from the June, July, August, going into September that has had good rainfall that feeds the nation. Wherever you go in Kenya, you will find ugali, isn't it? Yes, and that is all we would ask for. We are not saying that the rains will fail. The onset gets late.
Hata hivyo, alisema kuwa maeneo ya mashariki yamekuwa kavu zaidi, ingawa hali hii inatarajiwa kubadilika wiki ijayo.
But over the eastern, let's do a different activity. But let's not be alarmist. We will continue informing you as we watch. Let's move together. Let's alert the public together in terms of how to prepare for the weather in these different times.
Maafisa wa idara hiyo wamesema wakulima bado wataweza kupanda mazao yao kutokana na mvua za vuli zinazotarajiwa kunyesha, lakini wakaongeza kuwa msimu wa kilimo unaweza kuwa mfupi.
However, for agriculture, what is more important is distribution. If you get the growing season correct, you can get little rainfall and then get something. But then when it's late, we also assume maybe the growing season will be short.
Idara hiyo ilisema hayo wakati wa uzinduzi wa warsha ya mafunzo kuhusu mifumo ya Puma na Klimsa iliyowekwa hivi majuzi katika idara hiyo na Tume ya Muungano wa Afrika kwa ushirikiano na Muungano wa Ulaya. Hatua hiyo ni muhimu kwa ajili ya kutoa habari kuhusu hali ya anga na tahadhari zifaazo na hatimaye kusaidia sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na kilimo, udhibiti wa maafa na usalama kwa umma kwa jumla. Teresa Mutai, Darubini.